Kocha Baobab Queens ya mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Mechi yetu ya leo na JKT tumefungwa goli 5-1. Nimekubali matokeo. Timu yangu leo ilikuwa inaonekana dhaifu, stamina ilikuwa inaonekana ndogo, walikuwa na uoga, tensheni, lakini naamini kwamba kadri nitavyokaa nao watakuwa vizuri zaidi kwa sababu bado wengi ni wachanga.
Labda mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Mchezo nimeuona mzuri na timu yangu kwenye dakika 10 mpaka 15 ilicheza vizuri kabisa, lakini baadaye wakaanza kupotea taratibu kwa sababu ya kutokuwa wazoefu, na hao tuliocheza nao lazima tukumbuke ni mabingwa. Mwaka jana walitufunga goli 9. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaenda kidogo kidogo mpaka tutakuwa kwenye level.
Labda tuseme umejipangaje kupambana na timu kama hizi sasa kwenye ligi?
Moja, tuna mapungufu ya wachezaji ambao tunaomba kwenye dirisha dogo tutafanya uwezekano wa kusajili wachezaji wawili watatu ambao waje kuongezea nguvu, lakini lingine ni kujipanga tu kwamba viongozi sasa wajue kwamba timu iko kwenye mashindano, wanunue vitu ambavyo vitasaidia kwenye mazoezi ili kuwaletea morali wachezaji na kuwafanya wawe na uwezo wa kuhimili kwa muda wote wa dakika 90.
Mchezo unaofuata unacheza na nani?
Mchezo tunaofuata tunacheza na Yanga. Na Yanga ni timu kubwa kama unavyoiona hii JKT, kwa sababu yenyewe ina wachezaji 7 kwenye timu ya taifa. Na sisi hapa bahati mbaya hata mchezaji mmoja bado ndio tunawatengeneza, lakini naamini kwamba kwa kipindi cha siku mbili tatu tutachokuwa tutajaribu kupunguza makosa ambayo yametufanya leo tuadhibiwe kiasi hichi.